Musa hapa anatoa talaka.
Because Moses here granted divorce.
Yesu Kristo ambaye ni Mungu anakuja kuipangua talaka.
Jesus Christ debunks the divorce.
Anasema akamwambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
And he said, Moses, because of the hardness of your heart,
aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Moses, because of the hardness of your hearts, permitted you to divorce your wife.
Maana mpango wa Mungu si kuachana,
The plan of God is not to divorce,
lakini watu waliacha watu kwa sababu ya mioyo yao.
but people got divorced because of the hardness of their hearts.
Ukishuka pale chini utaona, hebu tuangalie hapo.
If you scroll down, you will see more.
Nami nawaambieni nyinyi,
And I say to you,
kila mtu atakayemwacha mkewe
whoever divorces his wife,
isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati,
except for sexual immorality,
akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini.
and marries another, commits adultery. And whoever marries her who is divorced commits adultery.
Bwana Yesu anawaambia ndugu,
Jesus Christ showed them,
yeyote atakayemwacha mwanamke,
whoever divorces his wife,
kwa sababu wengi walikuwa wanaacha wake zao
because many were divorcing their wives
kwa kisingizio cha amemkamata kwenye uzinzi.
for the excuse of sexual immorality.
Kwa hiyo watu waliacha wake zao,
So people divorced their wives.
watu waliona wamechoka wake zao.
People were tired of their wives.
Ndivyo ilivyo hata leo.
And it is the same today.
Watu wanaomba kufumania wake zao ili wawe wengine.
People are praying to catch their wives having an affair.
Tunaishi kwenye ndoa lakini ndoa haipo tena.
So people are in the marriage, but the marriage is not lively.
Moyo ni mgumu, hautaki kuelewa.
The heart is hard, cannot accept the truth.
Sa moyo mgumu unaweza kuwa hata ndani ya ndoa.
And someone can be hardened even in the marriage.
Sio kwa Mungu tu peke yake, hata ndani ya ndoa moyo unaweza kuwa mgumu.
Not to God only, but even in the marriage, the heart can be hardened.
Kimwambia rudiana, saa mimi siwezi.
If you say, get back with your partner, they say, I can't.
Msamehe, nimemsamehe lakini siishi naye.
I have forgiven him, but I cannot live with him.
Utaishi hivyo hivyo.
You will live that way.
Hamna, Biblia imesema isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati naoa.
No, I cannot say alone. The Bible says, except for sexual immorality.
Sasa nataka nikwambie leo hii habari hii.
So I want to tell you this news.
Hata ukimfumania mke wako
Even if you catch your wife
ukamwacha ukaenda kuoa mwingine,
and you divorce her and you go and marry another,
wewe unasimama kwenye sheria ya hukumu.
you are in judgment.
Unasimama kwenye sheria ya hukumu.
You are in judgment.
Ndio maana lazima tutafute maandiko ili atupe ufahamu zaidi.
That is why we must search scripture.